Shalom ndugu mtazamaji wa HVC TV. Karibu tena kwa mara nyingine tena, tupo Sinza Multipurpose Hall katika kipindi chako pendwa sana cha Yaliyojiri Kanisani. Leo imekuwa ni Jumatano nzuri sana ambayo tupo hapa ibadani tukiongozwa na mchungaji kiongozi Pastor Emmanuel Peter Myamba. Nipo na wewe pamoja kabisa katika kipindi chako hiki ambacho si kingine ni cha Yaliyojiri Kanisani. Karibu tena, ungana nami tunapokwenda kupata mawili matatu kutoka kwa watu kadha wa kadha kupata kujua kile ambacho amejifunza. Upo nami Sami Uzila Alta. Shalom mama, habari ya uzima?
Shalom. Nashukuru Mungu.
Yes, leo umejifunza nini kutokana na kile ambacho tumefundishwa leo kutoka kwa baba yetu wa kiroho?
Nimejifunza kwamba inabidi tusimame katika nafasi zetu.
Yes, katika nafasi zetu, he? Na kingine tena?
Kingine kwamba tusiposimama na Mungu tunaweza tukajikuta tunaombewa kila siku, lakini tusiweze kupona kwa sababu ya kukosa nguvu ya Mungu. Tutakaposimama katika nafasi yetu, hakika hata magonjwa, matatizo yoyote yatatutoka katika maisha yetu.
Yes, kumbe ina maana kwamba shida tunazozipitia ni kutokana na kutokuwa kwenye nafasi zetu.
Hilo ni ambalo ndio mtumishi leo ametufundisha na nimeelewa hivyo kwamba lazima tusimame katika nafasi zetu, na akatutolea mifano ya watumishi mbalimbali.
Shalom mama, habari ya uzima?
Shalom. Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Leo umejifunza nini?
Nimejifunza mambo mengi, kuitetea nafasi yangu na kutetea hatima yangu, kwamba hiyo ndo hatima ambayo Mwenyezi Mungu alinikabidhi na ndiyo hatima ambayo iko ndani yangu, na ndiyo adui mwovu shetani ambayo anaitafuta. Hatafuti mwili wangu, hatafuti kuonekana kwangu, bali anatafuta hatima ambayo Mungu aliiweka ndani yangu toka uumbaji wake.
Sawa, sasa hapo nimepata kuelewa kwamba kuna faida gani katika kusimama kwenye nafasi zetu.
Kusimama katika nafasi zetu kuna faida kubwa, kwa sababu kwanza unayaishi maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, na pia unaishi ile hatima ya Mungu ambayo aliiweka ndani yetu, kwamba ametuumba sisi kwa mfano wake. Kwa hiyo tunatekeleza na kutimiza ule uumbaji wa Mungu, na vile vile kusimama katika nafasi yetu kunatusaidia kumshinda shetani, kwa sababu shetani katika ulimwengu wa giza yupo kazini muda wote na anatafuta kupiga hatima zetu na kupiga nafasi zetu. Kwa hiyo tukisimama kwenye nafasi zetu tunakuwa tunamfunga shetani, anashindwa kupiga hatima zetu, na tunafunguliwa katika familia zetu, tunabarikiwa, tunainuliwa na tunaweza tukaishi maisha ya Kristo.
Ndio. Ndio, tunawezaje kuitetea nafasi yetu? Tunawezaje kupigana tuweze kuwin ama tuweze kushinda katika nafasi zetu?
Kuitetea nafasi yetu ni katika mambo matatu. Jambo la kwanza kubwa kabisa ni katika kuishi kuomba na kusali. Yaani ni lazima kama muumini au mwamini, lazima usimame katika kusoma neno, usimame katika kufanya ibada, usimame katika kusali, kufunga vile vile. Unaweza ukatetea nafasi yako, kwa sababu mwovu shetani anapoona kuna sehemu kuna uwepo wa Mungu hawezi kusogea karibu. Kwa hiyo unapokuwa unaishi katika kutetea nafasi yako kwa maombi, kwa kusoma neno na kufanya ibada, unamfukuza shetani mbali na yule ambaye anakuja kuharibu nafasi yako.
Ubarikiwe sana. Yes, habari ya ibada imekuwa njema sana.
Nzuri, yaani njema sana. Tumejifunza vitu vingi. Imenifanya kutambua, kujua kusimama katika nafasi yangu. Ni kwamba usipokuwa kwenye nafasi yako ni rahisi adui kukushambulia na unakuwa umeshindwa. Ila ukisimama katika nafasi yako ni ushindi. Kwa unakuwa umejitambua na unakuwa umeshinda ukisimama kwenye nafasi yako.
Wengi wamejitetea, sijui kwa nini walikuwa wanajitetea, wanatoa sababu zao nyingi sana. Kwa nini ile kujitetea ilikuwa inatokana na nini?
Ni kwa sababu hawakujua wanatakiwa wasimame kwenye nafasi ipi. Ndio maana walikuwa wanajitetea, lakini baada ya kuelekezwa na kuambiwa unatakiwa usimame kwenye nafasi hii na inampendeza Mungu, alisimama na aliweza kufanya.
Na utawezaje kujua kama nipo kwenye nafasi sahihi?
Utaweza kujua kwa sababu ukiwa unamtumikia Mungu lazima utakuwa umesimama katika sehemu yako, na Roho Mtakatifu ataendelea kukufundisha, kukufunulia unatakiwa ufanye nini katika nafasi yako. Aidha wewe umeokoka, lakini unabidi uwe mtumishi, uwe mwinjilisti, uwe mwimba kwaya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokufungulia ndio utajua nafasi yangu mimi natakiwa nisimame kumtumikia Mungu kwa njia hii.
Amen, ubarikiwe sana. Shalom.
Shalom.
Habari ya ibada imekuwa njema sana.
Nzuri.
Nafikiri umebarikiwa.
Amen.
Yes, naweza nikapata chochote kile kutoka kwako kutokana na kitu ambacho umejifunza siku ya leo.
Nimejifunza kila mwanadamu ana purpose.
Yes.
Na katika kila purpose ni vigumu sana mtu kujua kwamba lengo lako ni hili, kwa sababu shetani huwa anajaribu kila nafasi za kukupotosha, aidha kwa kutumia uwivu, uoga au kukuona kwamba haufai katika hiyo nafasi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo anatumia njia tofauti tofauti ya kufanya usiweze kufika katika lengo lako.
Okay. Kwamba changamoto pia tunazozipitia ndo zinakuwa zinatufanya sisi kutokujua jinsi gani ya kusimama kwenye nafasi zetu. Sasa tunawezaje kuzishinda hizo changamoto tunazozipitia?
Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Hiyo nimependa sana. Na tutawezaje kusimama kwenye nafasi zetu?
Ni kwa kupitia kuomba, kwa sababu majibu yote na maswali yote yanapatikana ndani ya maombi na neno.
Kupitia kuomba. Nipo na mama hapa, Mama Shalom.
Shalom, Krista.
Unaitwa nani? Ya Krista. Nafikiri umejifunza kitu leo.
Ndiyo.
Unaweza ukaniambia umejifunza nini, ama unaweza kuambia watu umejifunza kitu gani kulingana na kutokana na somo la leo?
Nimejifunza kwamba hatima yako ama nafasi yako ndio vita yako. Yeah.
Amen. Nafasi yako inawezaje kuwa vita yako tena? Maana nafasi yako, hatima yako inawezaje kuwa vita yako?
Yaani unapokuwa na nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho, ndivyo na vita na pia inakuwa kubwa pia ya kwako.
Hii kubwa sana kwamba unapokuwa na nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho na vita yako nayo pia inakuwa kubwa.
Yeah, yani ni kama alivyotoa mfano kwamba wa Adam alivyoumbwa akawa anaweza kuongea na Mungu, kumuona live, yani wanaongea kama marafiki. Ehe, lakini baada ya kupoteza nafasi yake na ile yani mazungumzo yakapotea pia. Ya, akawa yani hawezi tena kumuona wala kumsikia kwa kama mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo ina maana alishindwa yeye, alishindwa kuishinda vita yake, ndio maana akapoteza nafasi yake.
Sasa na kwa nini yale mawasiliano ya enzi hizo sasa hivi hatuyaoni tena? Tunakuwa tukiwasiliana na Mungu ama tukimsikia Mungu kupitia ndoto, kupitia maono. Inakuwaje? Kwa nini isiwe kama zamani tukimsikiliza Mungu moja kwa moja?
Kama alivyosema mchungaji ni kwamba tayari nafasi tushaipoteza.
Amen.
Yes, kwa kama nafasi tushaipoteza basi haiwezi kurudi tena kama mwanzo.
Nafasi imepotea, tutawezaje kuirejesha hiyo nafasi? Hamna uwezekano wa kuirejesha.
Uwezekano upo, ndio maana tunaye Yesu alitugomboa, na tukiendelea kusimama katika kumtafuta yeye na kumjua yeye zaidi, basi nadhani hiyo nafasi tunaweza tukaipata ikarudi tena.
Kwa majina naitwa David.
Umejifunza nini siku ya leo?
Siku ya leo nimejifunza kuhusiana na nafasi au position kwa lugha yetu ya kigeni. Yes.
Yeah, okay. Position ni nini ama tuseme naweza kusema ni hatima. Ni kama hatima. Ana hatima ni nini ama nafasi ni nini?
Okay, nafasi ni kitu ambacho Mungu alikiweka kuanzia mwanzo. Ukiangalia katika Mwanzo 1 kuanzia ile 26 hadi 28, unaona kwamba Mungu alisema kwamba zaeni mkaongezeke mkaitawale dunia, samaki wa majini, ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu. Kwa hiyo ile pia ni position ambayo Mungu ametupa, ndio nilipojifunza siku.
Kwa ina maana kwamba Mungu alivyomuumba Adam alimpa nafasi ya kutawala bustani ya Eden.
Yes.
Nafasi ya kutawala na kumiliki kila kitu.
Kumiliki ya.
Lakini pia ukiangalia hata katika kuna sehemu imeandikwa kwamba wanyama wote aliweza kupita mmoja mmoja, Adam akawa anampa jina.
Yes.
Kuna maana tayari nafasi yake aliyompa ndo alikuwa anaitendea kazi kwa muda ule akaitumia.
Ameitumia. Yes.
Hii nimependa sana.
Sawa sawa. Yeah, ndio.
Na lakini ukishuka pia ukisoma katika kitabu hiki cha Mwanzo sura kama ya 3 mstari wa 12 kuelekea, ukiendelea kusoma utakutana vitu, utakutana zile laana ambazo Mungu ameanza kuzitoa kwa Adam, kwamba akamwambia Hawa kwa nyoka kwamba sijui kwa atakuponda kisigino na wewe utamponda, utamkanyaga, kwa uchungu utajifungua, baadhi ya vitu, na akamwambia Adam kwa jasho lako utakula.
Yeah.
Sasa sijajua hizo laana zinatokana na nini?
Hizo laana kwanza kabisa zinatokana na kutokukaa katika nafasi. Ukiangalia Adam na Eva walitoka katika nafasi ambayo Mungu aliwapa. Na ndio maana unaangalia katika Mwanzo ile 3, Mungu alivyokuja Muda ambao walikuwa na udhuru kuwatafuta, aliwakosa katika nafasi, na akuwauliza kwamba mko uchi au mmefanya nini. Aliuliza tu Adam uko wapi? Yani aliangalia nafasi ya Adam akaona Adam hayupo. Kwa hiyo kutokukaa kwenye ile nafasi ndio ikasababisha ile laana, na ile laana aliyoitoa hakuitoa tu kwa Adam, alitoa paka kwa nyoka, kwa mwanamke na kwa Adam mwenyewe.
Hii nimeipenda sana kwamba kutokana ukipoteza nafasi kuna baadhi ya vitu vingi unavipoteza. Hata ndio maana nikiangalia pia ukilinganisha na maisha sasa hivi ni kwamba ndio maana watu wengi wanapitia vita vingi sana, vifungo vingi. Kuna baadhi ya vitu, kuna issue fulani kama ya kujitetea tetea ama yani ya kulaumu laumu. Ukiangalia Adam kaulizwa na Mungu uko wapi? Kajitetea. Sijajua sasa issue ya kujitetea inatokana na nini? Mbona watu wengi ukiangalia kwa maisha sasa hivi watu wengi tunajitetea tetea, tunakuwa na ile kujitetea tetea. Shida ni nini hasa?
Shida ukiona mtu anajitetea sana ni kwamba hayuko katika ile position ambayo Mungu amempa akae katika ile position. Bwana, ukiona Yeremia alijitetea kwa kuwa alikuwa yuko kwenye position. Ukiangalia hata unavyosema kwa mfano Musa alisema mimi siwezi kuongea, kwamba alijitoa katika nafasi ile ambayo Mungu alimpa. Ndio maana unakuta watu wengi wanalalamika. Ukiona mtu analalamika na kujitetea sana, ujue katoka kwenye position ile ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo ukiangalia hata Yoshua, ukisoma Yoshua 1, ukiangalia ule mstari wa 9, Mungu anamwambia usiogope, maana alishajua hofu iko ndani yake, anaogopa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nimeipenda sana hii kitu brother. Shukrani sana kwamba kikubwa kinachotakiwa ni sisi kudumu kusimama na kukaa katika nafasi zetu ili tuweze kufikia hatima ya maisha yetu. Ubarikiwe sana brother. Mungu akubariki sana. Naam, ndugu mtazamaji wa HVC TV, tumejifunza kwamba nafasi yako ama hatima yako ndiyo vita yako katika ulimwengu wa roho. Kila mtu tumezaliwa duniani, kila mtu ana nafasi yake, ana hatima yake. Umeona, kila mtu ana nafasi yake na hatima yake. Kikubwa zaidi ni kuweza kuchunga na kuweza kujua nafasi zetu. Tutawezaje ili tuweze kusimama katika nafasi zetu? Ukiangalia adui hata siku moja hampigi mtu. Adui hampigi mtu, iwe ni vita vya kiroho, vita vya kimwili, lakini adui anapiga kile kilichopo ndani ya mtu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28 unajikuta Mungu alikuwa anaongea na kina Adam. Mungu alikuwa anawasiliana nao kila jua lilipokuwa linatua mida ya jioni, anakuja anaongea naye hana kwa hana. Lakini pia kuna muda Adam na Hawa walivyotenda makosa, walipomkosea Mungu, walipokula yale matunda ya ule mti wa mema na mabaya, walijitenga na Mungu, walipoteza nafasi. Hadi leo unakuja kujikuta kizazi kilichofuata cha kina Abrahamu, Abrahamu kaanza kuwasiliana na Mungu kupitia ndoto, kupitia maono. Nini maana yake? Baada ya kupoteza nafasi. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kuna hasara kubwa sana unapokuwa unaipoteza nafasi. Tudumu katika nafasi. Yapo mengi sana, hata vita ambavyo tunavipitia katika siku hizi za leo, generation ama kizazi hiki cha sasa hivi tunapitia vita vingi sana kwa baada ya kupoteza nafasi. Kwa kikubwa zaidi tuweze kulinda nafasi yetu na tusimame katika kile ambacho Mungu ametupa. Kila mtu ana nafasi yake. Lakini pia ukiangalia na ukizidi kusoma Biblia unajikuta kwamba kuna ile hali fulani vya kujitetea. Watu wengi sana wanakuwa wakijitetea, anashindwa kufanya kazi ya Mungu, anashindwa kusimama katika nafasi yake, anaishia tu kwenye kujitetea, mimi sijui sina nini, sina nini, taendeshaje huduma, sijui vitu vingi sana, lakini nafasi anaisahau. Kama kuna Adam, kuna sehemu amejitetea. Amemwambia Mungu kwamba mwanamke uliyenipa ndiye aliyesababisha yote haya. Kuna Musa pia akajitetea vitu vingi sana kwamba siwezi kuongea. Kuna mawasiliano pale alikuwa anaendelea katikati baina ya Adam na Mungu. Lakini pia hapo wengi sana kina Gideon kajitetea, Yeremia pia kajitetea. Kwa nini? Yote yametokea na yamesababishwa na ile kutokutambua nafasi. Unapokuwa utambui nafasi yako, sababu zinakuwa nyingi sana hata kwenye huduma. Epuka kuwa na sababu nyingi sana, itakuwa inakupotezea point ama inakupotezea muda mwingi. Kikubwa zaidi udumu kusimama katika nafasi yako. Utawezaje kuijua nafasi yako? Ni katika kuomba na kulisoma neno la Mungu. Tuzidi kudumu katika kuomba na kulisoma neno la Mungu. Unawezaje kuijua nafasi yako? Nikutakie baraka zote za Mungu, akubariki na azidi kuwa na kusimamia katika kila unachokipitia, na tukutane tena katika kipindi chetu kijacho cha Yaliyojiri Kanisani. Ulikuwa nami Samuel Uzila.